Timu ya Simba wameitangaza sana TFS, na kwa kweli kitendo kile tulichokifanya siku ile cha kupanda miti imekuwa chachu kubwa sana kwa wengine kuona kwamba kumbe si kwamba tu tunacheza mpira, kumbe si kwamba tu tuko tuna shughuli nyingine tunazozifanya kama institutions za ibada pia za makanisa, misikiti pia hao wanakuja, wanaonekana kwamba wanapata ule mvuto au wanaona ule umuhimu wa upandaji miti kupitia matukio tunayoyafanya kama tukio lililofanywa na Simba. Na mimi naamini kwamba tukio lile tulilolifanya la upandaji wa miti kwa viongozi wa timu ya Simba itakuwa ni chachu kubwa ya kuwaongeza watu wengine, kwa sababu wanasema time will tell. Tunavyoendelea kwa muda, na tunajua kwamba sasa hivi muda wa mvua almost Dodoma haupo, tunategemea mvua zitanyesha muda si mrefu. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwenye mvua zinazokuja, msimu ujao wa mvua, watu wengi sana watajitokeza kushiriki katika upandaji wa miti. Pia kweli tumeona kuna changamoto za athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na wote tumeshuhudia kilichotokea kwa mfano kule Hanang', lakini tunavyojua kule Hanang' ni hifadhi, ni msitu wa hifadhi wa asili. Tunachofanya pale sisi kama TFS, kama wataalamu, ni kuhakikisha kwamba eneo lile linalindwa ili tuweze kufanya ile tuseme restoration. Tukifanya restoration ili eneo lile libaki kuwa na uasili wake, lazima tuachie ule uoto wa asili urudi wenyewe. Lakini tunaweza tukarehabilitate kwa maeneo yale ambayo yanafaa kupanda miti, basi tunapanda. Na kwa sasa hivi tayari kuna miche ambayo imeshaandaliwa kwenda kupandwa kwenye maeneo ambayo yatawezekana kunyeshea. Tunavyojua msimu wa mvua sasa hivi umekwisha. Kwa hivyo hatuwezi kupeleka miti tukapanda alafu ikawa ni tunatoa taarifa za upandaji lakini hatuna taarifa ya miti ambayo ipo kwa msimu ujao. Tunachotaka tufanye kitu ambacho ni endelevu na kina matokeo. Kwa hivyo tutaacha lile eneo, tutaliongezea ulinzi ili liweze kujirestore lenyewe, lakini tutarehabilitate yale maeneo yote ambayo tunaona rehabilitation is possible. Ila pia kwa zile nyumba ambazo watu wamejengewa nyumba, wale ambao walipoteza maeneo yao ya kuishi, tuna miche ambayo tayari tumeshaiandaa kupeleka kuipanda katika lile eneo, na tunashukuru sana uongozi wa wilaya, wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanatupa support TFS kuhakikisha zile nyumba zilizojengwa zinazungukwa na miti ya kutosha.